Mheshimiwa Twaha Mpembenwe. Mheshimiwa Twaha yupo kwa niaba.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, ngoja basi Subira. Mheshimiwa Subira.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Twaha Ali Mpembenwe, naomba swali lake namba 57 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha naomba kujibu swali la Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe, mbunge wa Kibiti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, maandalizi ya kutoa huduma za wakala wa forodha katika bandari ya Nyamisati yanaendelea, ambapo Novemba 2023 Mamlaka ya Mapato Tanzania ilifanya tathmini kujiridhisha na mawanda ya shughuli zinazofanyika katika eneo hilo. Matokeo ya tathmini hiyo yanaonyesha kuwa eneo hilo lina uhitaji wa huduma za forodha, hivyo serikali inatarajia kufungua ofisi za forodha katika bandari ya Nyamisati mwaka 2024-2025. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mgalu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nimpe pole Mheshimiwa mbunge Twaha na wananchi wa Kibiti kwa mafuriko makubwa yanayoendelea kule. Lakini pamoja na hayo, maswali yangu mawili ya nyongeza ni kama ifuatavyo. Kwa kuwa jibu la msingi limeonyesha utayari wa serikali kufungua ofisi ya forodha katika bandari ya Nyamisati, na kwa kuwa bandari ya Nyamisati imeonyesha ofisi katika mamlaka ya mapato TRA, naomba kujua, je, serikali ipo tayari mpaka Disemba 2024 ofisi hiyo imefunguliwa kwa umuhimu wake wa kuongeza mapato? Swali la pili, kwa kuwa wafanyabiashara wa vyombo vya mashua kutoka Zanzibar wapo tayari kusafirisha bidhaa kwa kutumia bandari ya Nyamisati kwa kuwa ina miundombinu iliyo kamili, je, Mheshimiwa Naibu Waziri yupo tayari kushirikiana na mbunge Twaha pamoja na mimi mbunge wa mkoa kukutana na wafanyabiashara hao ili kuzungumza na kuwatia moyo katika maandalizi ya kutumia bandari ya Nyamisati?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Subira, balozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iko tayari na ndio maana jibu la msingi tumesema mwaka huu wa fedha 2024-2025 ya forodha hiyo itafunguliwa. Kwa serikali iko tayari, haitofika Disemba hiyo itakuwa tumeanza hiyo zoezi. Lakini swala la pili, naibu waziri yuko tayari Mheshimiwa Naibu Spika kuambatana na Mheshimiwa mbunge Twaha, lakini pia kuambatana na Mheshimiwa balozi wetu Bi Subira kwenda kukaa na wafanyabiashara hao. Asante sana.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Afya. Mheshimiwa Tarimo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 58 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge Moshi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika kuimarisha mazingira ya biashara nchini ilifanya maamuzi kupitia bunge lako tukufu ya kuhamisha majukumu ya usimamizi na udhibiti wa ubora wa chakula na vipodozi kutoka iliyokuwa TFDA na kuyapeleka TBS ambako ndiko afua zote za usimamizi zinatekelezwa huko kwa sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kurejesha usimamizi huo kwa TMDA bado linaendelea kujadiliwa ndani ya serikali na mara litakapokamilika mapendekezo ya utekelezaji yatawasilishwa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Tarimo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa tayari imeshaonyesha kwamba TBS imeshindwa kushughulikia masuala ya chakula, na kwa kuwa kamati mbalimbali za Bunge, kamati ya afya imetoa mapendekezo masuala haya ya chakula yapelekwe TMDA, lakini kamati zingine zimesema irejeshwe TFDA, na kwa kuwa Practice duniani ni Foods and Drugs Authority. Ni kwa nini mchakato huo sasa usifanyike kwa haraka zaidi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa Moshi kwa sababu kwa muda mrefu sasa huko nyuma Moshi haikuwahi kupata mbunge mzuri kama huyu sasa anayejua wanamoshi wanataka nini. Kwa swali lake ambalo kimsingi ni swali moja la mwisho, ni kwamba kwa kweli kwa sababu hili jambo limepitishwa na bunge letu tukufu na bunge ni organ kubwa muhimu sana, tunakuomba kwa sababu serikali inaendelea na huo mchakato, tuendelee kufuata taratibu zote ambazo zilifuatwa huko nyuma, alafu hili jambo litakuja bungeni kama maelekezo ya kamati yalivyoelekeza, kwa kushirikiana kwanza serikalini kukubaliana na kuweka mambo sawa kabla ya kulileta bungeni, kabla haijaiva vizuri.
Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Noah Saputu. Mheshimiwa Festo, kwa niaba uliza swali namba 59.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Saputu naomba swali namba 59 ipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Saputu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi napenda kujibu swali kama ifuatavyo. Serikali kupitia waraka wa Rais namba 1 wa mwaka 1998 kuhusu hatua za kubana matumizi ya serikali ilielekezwa kuwa magari yote ya serikali yanatakiwa kuwa yameegeshwa sehemu zilizotengwa kwa ajili hiyo ifikapo saa 12 jioni bila kukosa. Vinginevyo kiwepo kibali rasmi kinachoruhusu gari la serikali kuwepo barabarani baada ya saa 12 jioni. Mheshimiwa Naibu Spika, pia serikali kupitia kanuni namba 21 ya kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009 imezuia watumishi wa umma kutumia magari ya serikali kwa matumizi binafsi. Hivyo mtumishi anayekwenda kinyume na maelekezo hayo anatakiwa kuchukuliwa hatua kali za kinidhamu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa fursa hii naomba kuwakumbusha maafisa masuhuli wote kusimamia maelekezo hayo. Asante.
Mheshimiwa Festo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nishukuru serikali kwa maelekezo. Licha ya kwamba sheria na kanuni zimekuwepo zikizuia kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amesema, lakini bado kwenye mitaa, kwenye baa na maeneo mengine magari ya serikali yamekuwa yakionekana majira ya usiku. Upi mkakati wa maksudi wa serikali kuhakikisha unazuia kabisa uwepo wa magari maeneo hayo, kwa sababu imegeuka ni kero kwa wananchi, lakini pia inaonyesha kwamba ni matumizi mabaya ya fedha za serikali? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwenye budget na Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati anasoma budget alisema serikali ina mpango wa kuanza kupunguza kununua magari serikalini na watumishi wa serikali waweze kujinunulia magari kupitia mkopo. Ni hatua gani zimefikiwa hadi dakika hii ili kupunguza matumizi ya serikali kama ambavyo umetuambia? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante. Napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi katika hatua yangu ya mwisho kwamba tunawakumbusha na kuwasisitiza maafisa masuhuri na maafisa na waajiri wote, kwa kuwa sheria zipo, kanuni zipo na taratibu zipo ambazo zimeelekeza mtumishi yeyote ambaye anamiliki chombo cha umma na hasa magari asiwe barabarani baada ya saa 12 na asiweze kuwa kwenye maeneo ambayo si sahihi kwa muda ambao hauruhusiwi. Kwa hiyo nadhani nakumbusha tu kwamba sheria zipo, kwa hiyo wanaohusika waweze kuchukua hatua. Na swala la pili ulilolisema, nadhani wakati Mheshimiwa Waziri wa Fedha anawasilisha bajeti atalifafanua vizuri kitu gani na wapi serikali imefanya na inategemea kufanya. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Tarimba.
Shukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali imeliambia bunge lako tukufu kwamba sheria na kanuni za kukataza matumizi ya magari baada ya muda wa kazi, sheria hizo zipo. Je, serikali iko tayari sasa kutoa maelekezo ama kauli Kwa wanaosimamia usalama barabarani kuyakamata magari ambayo yanaendelea kukaidi amri hii?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwamba sheria zipo na kila chombo kimepewa majukumu yao. Nini kinatakiwa kifanye? Nani anatakiwa aione gari iko wapi kwa wakati gani, na kama haina kibali kuwepo mahali hapo kwa wakati huo, bado nasisitiza kwamba serikali inatakiwa ichukue hatua. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.